Kawaida yetu ya kumwadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tunamuomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe kumpenda mapenzi ya kweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mapenzi ya kweli ambayo yataonekana katika vitendo vyetu, maisha yetu ndiyo yatakayothibitisha kwamba kweli sisi ni wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunatakiwa tujifunze kwa yule tunayempenda, kwa kuwa tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi tujifunze aliishi namna gani, ili na sisi tujipambe katika yale aliyoishi nayo. Kwa ujumla kabisa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwenye tabia nzuri na alifundisha tabia nzuri, ndivyo mwenyewe anavyosema na ndivyo Qur'ani inasema. Mtume alikuwa na tabia nzuri. Mwenyezi Mungu akamwambia, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe uko juu ya tabia tukufu. Mtume amefundisha tabia nzuri, anasema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika si vinginevyo nimepelekwa, nimeletwa, nimetumwa nitimize tabia iliyo nzuri au tabia zilizo nzuri, makarima al-akhlaq, tabia zilizo nzuri amekuja kuzitimiza. Kama zilikuwepo kabla yake huko nyuma, watu walikuwa na tabia nzuri, mitume amefundisha tabia nzuri, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kuzitimiza. Kwa wewe, kipimo cha kwanza kabisa cha kujijua kwamba wewe ni mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kipimo cha kwanza cha kujijua kwamba wewe ni Muislamu uliyekamilika, tizama tabia zako. Na tabia nzuri zinaanzia kati ya mtu na mtu, namna gani unaishi na watu, unawafanyia ya kuwafurahisha au ya kuwakera. La yu'minu ahadukum, asemaje Mtume sallallahu alaihi wasallam, wahibba linnasi ma tuhibbu linafsika takun muslima, wapendelee watu kile unachojipendelea wewe utakuwa Muislamu. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, awe muumini mmoja wenu mpaka ampendelee ndugu yake kile anachojipendelea yeye. Ndio tabia nzuri hizo. Lile unalopenda kufanyiwa wewe usimfanyie mwenzio. Hakuna anayependa kufedhulikiwa, hakuna anayependa kusengenywa, hakuna anayependa kudharauliwa, hakuna anayependa kuhusudiwa, hakuna anayependa kutukanwa na mengine mengi. Kwa hiyo kwa kuwa haya huyapendi, basi kuwa wewe ni Muislamu wa hakika, usimfanyie mwenzio. Ndio tabia nzuri. Tabia nzuri zinaanza kati ya mtu na mtu, alafu tabia nzuri sasa zinakamilika katika muamala wa mtu na mja wake. Ndio akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ittaqullaha haithuma kunta wa atbi'i sayyi'ata alhasana tamhuha wa khaliqi nnasa bikhuluqin hasan, mche Mwenyezi Mungu popote ulipo na lifuatishie ovu kwa jema, ili jema hili litafuta ovu. Maanake kwanza mche Mungu ni wewe na Mola wako hapo, namna wewe na Mola wako mtakavyoamiliana kwamba yale mazuri yale ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha ya wajibu usiyawache, kila mmoja ulifanye kwa wakati wake, na yale ambayo ameyakataza Mwenyezi Mungu basi kwa katika umri wako wote usiyaguse. Ndio takwa ilivyo, ndio kumcha Mungu huko.
Hilo ni kati ya wewe na Mola wako. Unaweza ukafanya baya la kumfanyia mtu pia ni sahihi, anataka hasana. Kama umemuudhi mtu, basi mfanyie la kumfurahisha. Na katika makubwa ya kumfurahisha ni kwenda kumwomba radhi wewe ulimkera. Kwa kumfanyia mtu ile ambalo ni baya ukafuatisha jema, unaingia pia wewe katika wakati sayi'atan hasana, alafu wakhaliqi nnasa bikhuluqin hasan. Hii ni moja kwa moja wewe na waja wa Mwenyezi Mungu mnaishi namna gani? Tangamana na watu kwa tabia zilizo nzuri. Nimependa niiseme tu kidogo hivyo, lakini hapa tuna mashehe zetu wengine ambao wapo hapa, hawa inshallah watatupa faida leo hapa. Tuna Sheikh Musa Faki, naye mhubiri wa madrasa Tujani ya Wageni, na Sheikh Muhammad Saidi hapa ambaye pia ni katika madarisina wakubwa na madrasa yake pia kule Shambulani. Kwa inshallah tupate chochote kutoka kwao inshallah. Sheikh Musa karibu, baada yake inshallah tuna Sheikh Muhammad Saidi.
المرسلين كافة الأعمال وعلى آله وأتباعه إلى يوم التناد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، Waislamu, tuko kama alivyosema shekhe hapa katika jambo la kumwadhimisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo ambalo lapingwa kila siku, jambo ambalo lapigwa vita kila siku, jambo ambalo wasemwa vibaya wale wanaolifanya kila siku, lakini wasema alhamdulillah. Ukiona jambo lasema vibaya halafu kaendelea jambo vizuri siku zote, wewe kama mwizi wasema na mtu mmoja mpaka ikawa watu wote wa mjini wakuita mwizi, na mawili utaacha utahama. Swali la na kama ni kusema kaamua Mtume mwenyewe. Sasa ikiwa Mtume akasema vibaya na jamaa zake na ndugu zake na wazazi wake, je, mimi na mimi? Na sasa hivi ndio wakati watu kusoma. Huko nyuma watu walikuwa waambiwa wasome, lakini sasa hivi ndio wakati wa kusoma, kwa sababu sasa hivi kuna waidhun na alim. Kuna watu wakiyapanga maneno, ukimpa mimba au ukimpa uwanja kama huu, utasema hakuna ndani ya mzima. Na kumbe nini? Kamezeshwa kama kaseti ya kameza. Baada ya hilo ndio hilo, na ndio anawafanya sasa hivi watu wengi wakaweza kubadilika bila kujielewa, kwa sababu tusidanganyane, 98% Waislamu wamekimbia chuoni, kataa nenda hapa utakuwa 98% wamekimbia wapi? Vyuoni. Tena wamekimbia wakiwa hawajajitambua. Sallu ala Muhammad. Kwa kujua swala tu bado, tena kwa kujua swala tu bado. Na hiyo swala umesema unajua wewe pengine umesoma hata safina ukimaliza. Sasa ni wakati wa kusoma ili kuweza kuyashika na kuyatetea mambo haya.
Ikiwa watu hawasomi, kina Sheikh Samiri hao ndio umri ambao watu ndio wanaozeeka sasa. Sasa hapa chini ikiwa hakuna watu wanaosoma, kila wanaokuja watu wa kukimbia vyuoni, kila wanaokuja ni watu kukimbia vyuoni, yatakufa haya, kwa sababu kuna watu washambulia kwa pesa, sio hivi hivi tu. Na huwa anashambulia kama anavyosema ni mtu ambaye kafanyaje, kamezeshwa. Siku moja kutana na mmoja katika hao wanaambiwa kwamba wajua, na wenyewe yule bwana sio mchezo yule, ana watoto wamehifadhi. Kuhifadhi nini bwana? Kuna watoto wamehifadhi 30, sasa hivi wanatia makarara mfukoni. Tunaona ndio kwenda watupu. Asifiwa huyo, kisa huyu bwana na juzu 2, huyu bwana juzu 3. Basi ulizokuwa wewe pale akapitishwa yeye kuswalisha, hajui hata hiyo swala yenyewe ikoje. Na huyo shekhe huyo ananiambiwa hivi bwana ni mkubwa, akakutana na mmoja, mwambia sawa shekhe, sisi hatujui, sisi hatujasoma, muda wote tunakaa ngoma, lakini nina swali dogo. Mimi na ndugu yangu ni mjamzito, amefiwa na mumewe yuko Zanzibar, akaondoka hapa ni mwezi wa 9, akapanda jahazi, sio meli, jahazi. Mnajua jahazi? Wengine hamjui bwana, yale majina makubwa. Elewa, si kuna kijisehemu kule nyuma kama kijichoo. Sasa akapanda yule binti katikati ya bahari, akasikia kama kwamba anataka kwenda chooni, kumbe ni uchungu wa kuzaa. Kwenda kuchutama kidogo, asikia kitoto kimeingia kwenye maji, kimeshalia hicho, kimezaliwa, kimefanyaje? Kimeshalia. Na Mtume anasema atiflu la yusalla alayhi wala yarithu wala yurathu hata yastahila. Mtume anasema mtoto mchanga haswaliwi wala harithi wala harithiwi anapozaliwa, ila atakapoteta. Kiswahili pia hicho kigumu, eh? Atakapohema, tuseme Kiswahili chepesi, au kutingishika. Sasa huyu mtoto kalia, lakini hakujulikana ni wa kike wala ni wa kiume. Shekhe, niambie, huyu atarithi au harithi? Na ikiwa atarithi, atarithi kwa upande gani? Swala la Muhammad. Asema bwana, hapo itabidi labda atafutwe. Sallallahu alaihi wasallam. Haya, baharini namtafuta na yeye kajaweka hapa. Wanajua watu hapa, si lazima wamfungue, au sio? Wamfungue eh? Hakutoka bwana. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Huyu kwa kiasi atarithi upande wa nini? Wa kiume. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nimebebeshwa mzigo sio wa kawaida. Mimi na mudiri tuna kanuni, tukikutana mahali utangulia mimi, alafu kamwachia mwenye mzigo. Leo katangulia yeye, katangulia na huyu kaka yetu, katupeleka katika masala ya munasahati ambayo Gumu kwa sababu aelezwaye ni Mtume, na tulisikia katika hotuba ya kwanza ikiwa ikizungumza akhlaki za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ndilo jambo ambalo ametushinda nalo Mtume, tutake tusitake, na ni lazima tushinde kwa sababu yeye amepata taalimu na taadib kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia khudhil afwa wa'mur bil urfi wa'rid 'anil jahilin. Aya ambayo wakati aliposhuka nayo Sayyidina Jibril alayhi salam kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam iliweza kumshatua Mtume na akaitaka aifahamu maana yake. Akamuuliza Sayyidina Jibril alayhi salam maana ya aya hii. Wakati ule Sayyidina Jibril hakuwa na jawabu la kumjibu Mtume, akamwambia hatta as'ala al-alima au hatta as'ala rabbi. Hilo liloniuliza mpaka nikamuulize mjuzi au nikamuulize Mola Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo Sayyidina Jibril aliondoka akaenda akakaa kama lisali moja, alafu ndo akarudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, inna rabbaka ya'muruka an ta'fuwa amman zalamak wa tasila man qata'a wa tu'tiya man haramak. Akaja akamfungulia maana ya aya, akamweleza kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala akuamrisha wewe usamehe yule aliyekukosea, aliyekudhulumu, kitu ambacho kikawaida tu kwetu sisi ni kitu kigumu sana. Huoni raha kama mtu amekukosea mpaka umlipize, kama ulisema jawazimi fi fi'laini in tafal afal. Kumbe watakiwa umsamehe, alafu umuunge yule aliyekukata na umpe yule aliyekukosesha kukupa. Nakumbuka baadhi ya abiati katika hata katika tafsiri kama unaziona, makarimul akhlaqi fi thalathati famata kamulat fihi fadhalika alfata inqa'u man tahrumuhu wa tasilu man taqta'uhu wal afu amman i'tada. Ili uwe kijana uliyekamilika mzuri, uwe na tabia nzuri, uwe na haya mambo matatu, uweze kumpa mtu ambaye nafasi ya kumnyima pia unayo. Sio umpe mtu kwa kuogopa mahafata sharihi, umpe na nafasi ya kumnyima pia unayo ya kumkosesha, alafu na umuunge yule aliyekukata. Sio umemwalika mtu hakuja kwako, yeye akikualika anayorudisha raddul fi'l. Sio akhlaqi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alafu aliyekukosea uweze kumsamehe. Kwa hiyo tujitahidi tuwe na tabia za kuzifuata za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hatuwezi, lakini tutashabahu. Tukija kwa kaka yetu hapa, kwanza amenyanyuka kwamba mambo haya yapingwa. Na siku zote jambo zuri huwa lapingwa, halikubaliwi wote. Kwani walimpinga Mtume si kwa maana hawamjui Mtume, ni chuki binafsi. Wanaompinga Mtume Wamemsoma Mtume vizuri, wakamwelewa vizuri, alafu sasa kabakia ile chuki ya binafsi tu ya kumpinga Mtume, sababu hakuna mtu ambaye asiyemfahamu Mtume. Takuwa ni ajabu sana ukavae kanzu na kofia alafu usimwelewe Mtume, alafu kumeweka vijuzu 30, maana msaafu mzima kumzungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini wameamua kumpinga tu. Arafuhu wa ankaruhu wa dhulman katabtuhu shahadata shuhada kaifa yahdi lilahu minhum quluban ashbuha min habibihi albaghdha. Wao arafu, walimsoma Mtume wakamfahamu Mtume, baada ya hapo waankaruhu, wakaamua kumpinga tu. Wa dhulman katabtu shahadata shuhada, wakaamua tu zile sifa za Mtume ili wamkosee tu adabu. Tusiwashangae sana. Na ile kupingwa Mtume alianzi leo, itokea mwanzo alipopewa risala. Kwa hiyo ni sisi tu tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala huwa tumekaa mahala kama hapa kwa ajili ya Mtume. Hii ni nafasi huwezi ipata kwa ujanja wako, mpaka kuongoze Mola Subhanahu wa Ta'ala na mpaka mfahamu Mtume. Kama Mtume humwelewi, ndio tunaambiwa kwa mablaghu ilmi fihi annahu basharun wa annahu khairu khalqi llahi kullihim. Tena uzuri wa ubeti sadri ya mwenyewe al-Imam Busiri, lakini ajizi si yake. Aliposhangaa ndio akapata jawabu kwamba akasikia sauti mbinguni, wa annahu khairu khalqi llahi kullihim, kwamba Mtume ni bora kwa viumbe wote. Umweleze Mtume, lakini kumtie mahala kwamba wewe ni bashar. Ukitaka nenda alipoona alhamdu alilhaq basharun basharan la kal bashar. Usipotaka huko bakia hapa hapa, annahu wa mablaghu ilmi fihi annahu basharun. Kubaliane kwamba ni binadamu, lakini sio kama wewe na mimi. Mwisho mlango tutasomea kwamba fahadharat bitawfiki llahi as-sayyidatu Maryam was-sayyidatu Asiya. Hiyo ma huma tuiache hao watu wawili tuwepo, sio wake wa kawaida, ni wake waliokamilika. Hawa ndio waliohudhuria kuja kumpokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa ila jiulize, mtu aliyepokewa ni Asia akapokewa na Maryam, kweli atakuwa na tabia mbaya? Kweli atakuwa ni mtu dhaifu kama unavyoitakidi wewe? Kamsome Asia vizuri, alafu kamsome na Maryam vizuri, alafu hawa ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala amewahudhurisha wakaja mpokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wote hao wameelezwa mwisho mwisho ndani ya Qur'ani. Wa daraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata fir'aun idh qalat rabbi ibni li 'indaka baytan fil janna wa najjini min fir'auna wa 'amalihi wa najjini min al-qawmi adh-dhalimin. Hapa utamkuta Asia, mama yetu Asia amwambia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na kwanza hapa kuna kitu unatakiwa ukisome kwamba uovu wako huwezi kunidhuru mimi. Yeye alikuwa amanat, Firauna hakuamini, lakini kila mmoja akabakia na nafasi yake. Kuna kisa kirefu chake na mumewe, lakini tuangalie tu maneno aliyomwambia Mola Subhanahu wa Ta'ala, rabbi ibni li indaka baitan fil janna. Imani aliyokuwa nayo na ule ukamilifu aliokuwa nao, amwambia Mola Subhanahu wa Ta'ala, haya yote vitabu nataka, rabbi ibni li indaka baitan fil janna, na kuomba ya Rabbi unijengee nyumba. Sisi kama akatamani nyumba nzuri hapa, lakini huyo hakuitamani nyumba ya duniani, alitamani nyumba ya akhera. Na ukisoma mfasiri na kuambia Wasaddaqat bikalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqanitin. Ya kumwelewa Maryam, na aelezwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala sifa aliyokuwa nayo, ahsanat farjaha, amefanya hapo maana kwa watu wapotevu kina sisi. Qur'an inasema fanafahna fihi min ruhina. Sasa fihi tuipeleke katika Maryam au tupeleke katika hili jina lilofuata karibu la rudi hapa katika ile jina la pili, halina haja ya kutajwa. Min ruhina, hapa inakuja kaulu Jibril, ni Sayyidina Jibril alayhi salam alipotokea mama yetu Maryam, qala innama ana rasulu rabbiki liahaba laki ghulaman zakiya. Hii masala kwa nyuma yanakuja marefu, lakini tosheka min ruhina, innama ana rasulu rabbika. Hapa ndipo palipo na nukta, anamwambia tu innama ana rasulu rabbika. Sasa innama itafsiri kibalagha ni wewe, ukirusha katika nahau haina kazi, ukipeleka katika balagha innama haika si nyinginezo ila ni ile analosema ana rasulu rabbiki, mimi ni mjumbe tu nimetumwa na Mola wako, liahaba laki ghulama zakiya, nikupe kijana safi. Ili umuelewe ni mkamilifu, hakubali hivi hivi hivi. Qalat anna yakunu li ghulam wa lam yamsasni bashar wa lam aku baghiya. Na ukirudi katika maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, atuambia kamula min arrijali kathir wa lam yakmul min an-nisa'i illa arba'a. Atuambia katika wanaume waliokamilika ni wengi sana. Na wewe muombe Mola Subhanahu wa Ta'ala akujalie katika waume waliofanyaje, waliokamilika, usije kama mume ambaye hukamilika kwa kuja katika mtume. Lakini katika wanawake mama zetu hawa waliokamilika ni hapa wanne. Wa kwanza ni Asia bintu Muzahima imraatu Firaun, wa pili wa Maryam ibnatu bintu Imran, wa tatu Khadijatu bintu Khuwailid, wa Fatimatu bintu Muhammad alayhi salatu wassalam. Hawa ndio waliokamilika. Hata Aisha pia kutiwa mjue elimu alizokuwa nazo. Kana ndio mwisho wa fadhili wa Aisha ala nisai kafadhili tharidi ala sairi taami. Wassalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Qad faza.